Ushaipatiwa mimba alafu ukarukwa?
Yaani normal. Sijai heal hadi sahii. Maji ya mchele, maji ya ugali, anaweka mchele ndani.
God have mercy upon us.
Wajinga bana.
Boys kusikia hivyo ikamtouch. Akakata simu. So usiku kwa message ndo ananitext paragraph, ananiambia cheki, usikii tumeachana.
Mimi nampenda tu huyo boys. Huyo boys hata akiwa ready tu, hata kama ni tumeachana tu, hata nikuwa akuwa ameoa, ameoleka. Mimi akikuja tu kweli ajue tunampenda, mimi ndamrudia. Mimi nataka tu huyo boys.
So guys, welcome to our show. Na show hivi ndo inaenda kurun. Like unafaa unatuambia what is your worst moment yenye usha experience tu, yenye iko more than heartbreak hadi. So tusijui tuanzie wapi, tuanzie wapi. Acha tuanzie huko.
Nzio huko hivyo kwa
Yeah.
Kwa mbuzi.
mangene mbaya.
Yeah.
Mbuzi gani?
Mbuzi gang, tuende kazi.
Okay, actually to me my worst moment yenye mpaka saa hii bado iko kwa simu yangu. Worst moment yangu ni kutext manzi yangu kumuuliza is everything okay? Hiyo ndo worst moment yenye nisha experience mpaka saa hii bado huwa inanihit, umeona? That's the worst moment because she's no more. Hiyo text iko haijibiwa, umeona?
We, worst moment. Usikii mimi nishalipa mtoto wa mtu school fees.
Wow.
Wow. Alafu after kumlipia school fees, manze tukaachana usikii. Hiyo ndo worst moment, man.
Worst moment yangu ni mbaya. Aki msicheke.
Ni wasa ama ni nini? So emotional.
Ushaipatiwa mimba alafu ukarukwa?
Yaani normal. Sasa mi
Ule mtu mwenye unampenda, yani unampenda. After tu amekupatia ball imetoka. Na nakuacha.
ni kawaida.
That's my worst moment.
It's so emotional.
I'm so emotional, guys.
Emotional damage.
Hata watu wangekuwa kichwa yangu manzee ungededi.
Nishapotea.
Manzee, hey, mimi ni machamazi kwa nyumba nimwambia nimeka maji. Maji ya ugali. Mi naoga. Maji ya ugali narudi manzee, maji ya ugali ameka mchele. Sijai heal hadi sahii.
Nilikuwa umejibudget.
Maji ya mchele, maji ya ugali anaweka mchele ndani.
Naendeka mafuta na chumvi.
Wajinga bana.
Worst moment.
Okay. So guys, my worst moment ni kuachana na my ex.
Your worst moment.
Yeah, kuachana na ex wangu. Na of which naonanga ni kama regret pia, cause mimi ndo nilikubali nikamwambia date msee anadai, unacheki. So iliend up tukaachana, then that's it. Tuliachana tu naye but in good terms, si ati oh ilikuwa hivi na hivi, hapana. Nilimwambia siku yenye hatapata msee mwenye anaweza date ama yeah, I go for that guy. Mbuzi KE.
Bana jo, nilikuwa napenda akadem, kalikuwa kafresha.
Yeah.
Umanzi ningemuokoa, umeona? Juu nakumbuka hiyo day ilikuwa kuja doze kwangu. Ika happen mimi kuwa na ego like nikazima simu. Na nikaasha mpaka tulikutana naye sikumgotea by the umeona? Kumbe huyu manzi alichukulia that thing. Alichukulia personal, akaenda kejani. Akanitext, akaniambia ndo tumekulana tu juzi, sasa ushaanza kunipiga magrey, umeona? Alikuwa amejam mpaka mimi saa hizi sijuangi what happened. The girl is no more, alikufa hiyo usiku. Tukakaa siku tatu siongeleshangi dem juu mimi naweza sema like hata hiyo siku time aliniongelesha mbaya, ningetoka hapo niende kwa nyumba yake. Ningeenda kwa nyumba yake at least angededi, umeona? Na kama si ego at least wase msikuenge na ego ile mnapeleka ego mpaka kwa relationship, umeona? Ita cost maisha ya mtu.
Legal mnyama ama eagle
Ita cost maisha ya msee na ni kitu you'll never heal from it, unaona?
mnyama.
From that moment yenye ego yako itafanya mtu ajiue, you'll never heal from it. That's when uta like Rip to that girl. Sita mention jina yake, lakini jua tu hii kitu ni hurt up to date. Umeona? Hata niende wapi, it hurts.
Manze, kuna siku nilikuwa kwa crush. Wa? Hiyo time vile nilikuwa kwa crush, mpoa akapiga simu. So vile mpoa alipiga simu mimi nikashika. Akaniuliza, "Babe, hapo naweza kuwa na tao 2." Nikamuuliza mbona? Akasema amekwama, anadai nimtumie tao 2 ajisort. Nikamwambia the moment sina, but nikipata nitamwekea. Alafu mimi ni nani nikasahau kata simu. So crush akaniuliza, "Wewe nani anakupigia simu anataka tao 2 na uchume?" Nikamwambia usikii budangu amekwama anadai transi. Boys kusikia hivyo ikamtouch. Akakata simu. So usiku kwa message ndo ananitext paragraph ananiambia cheki, usikii tumeachana, namuuliza rada. Akanitumia voice note, akanitumia voice recording alikuwa amerecord. Manze nilifeel kama fala manze. Man, mbaya sana. Hadi leo nakumbuka. Na nilikuwa nimempenda huyo boys. Lakini sawa tu ni maisha.
Yaani mimi niliachwa tu kwa kiti ya ujinga.
Wewe ni kama unaishi vizuri.
Vizuri aje, like unajua ile hasira ya kucheka. Unacheka tu kwanza unasema hey. Yaani wanakuacha juu ya namba, kukuwa na namba ya beshte yake. Ati juu niko na namba ya beshte yake na mimi nampenda tu huyo boys. Huyo boys hata akiwa ready tu, hata kama ni tumeachana tu, hata nilikuwa akuwa ameoa, ameoleka. Mimi akikuja tu kweli ajue tunampenda, mimi nitamrudia. Mimi nataka tu huyo boys. Sitaki mtu mwingine. Nampenda tu huyo boys.
Mi niko na shida mingi. Hata nilikuwa na smile hapo, lakini tena nikakumbuka hiyo. Hey, wewe ushaikuwa in a situation where you are fixed. Let me use the word fixed. Sasa bana, mi niko kwa situation ingine hapo niko fixed bana, jioni jioni hivi saa 1. Mi ni comrade. Naingia hapo kwa mama wangu wa mboga tu hapo hivyo kawaida, mama mboga hapo. Niko na fuliza limit ya 40. Sa nilikuwa na deni yake ya jana ya 60. Painful. Sasa ilikuwa nimlipe 40, alafu sa ndio tena nikope, alafu sa tuongeze mbao juu. Sa mi na kierere nikaenda pale kwa before hata nimuulize, nikaenda kwa send money. Kumbe hata sijui nilikuwa mavitu. Kutuma do inahitaji na ingine hapo hivyo sijui nani kioo. Bro, 40 imeenda hivyo, na yafaa nilikuwa ninalipa deni ya jana, ndio sasa nikope ya leo ndo tuendelee vyetu na nini. Msee bana, natuma 40 hivi, napigia msee simu namwambia buda bana, nimekutumia hapo tafadhali, mimi ni mwanafunzi, nimekutumia hapo 40 na nilikuwa nalipa kwa mama mboga, alafu bahati mbaya zikakujia. Huyu msee akaniuliza ati kwani siku hizi kwani vipofu wamejaa aje, hawaoni manumbers? Nikamwambia si hivyo buda. Nikamwambia tafadhali basi nirudishie 20, nijaribu kunego na madhe, basi hiyo 20 ingine unaweza kuwa wewe ni comrade pia. Sasa ile fuliza nasema 507 limit imejaa. Msee akakataa. Mimi nikajaribu kutupa malines hapo kwa mamboga, makomedi comedy hivi. Kidogo kidogo mvua ikaanza. Unajua niko na mama kejani. Nikamwambia saa madhe, acha fanya aje, nishikie hivi simu nitaka kukimbia hapa hivi, ni shika hivi simu kidogo unipatie hizi stuff nipe hapa mtu aende nazo kwa nyumba, alafu mimi mwenyewe nakuja saa kusort nini kama basi uniamini. Vile alinipea madhe ni machanga hiyo tenje hivi, hata tenje ilikuwanga ya mkopa buda, ikabidi nimemwachia hapo hivyo, mimi nika step. It has been too well to my life.